My name is Oria Tibim na mimi ni activist na bado msimamo yangu bado iko tu pale na bado sisongi, bado niko tu pale one term kwa sababu sijaona kitu yenye naweza nifanya ni support serikali ya William Samoei Ruto. Nikitaka kwenda kwa mada, tulipewa 7 days of mourning the Right Honorable Raila Amolo Odinga, his enigma, his pekness, the man who fought for democracy of this country, the man who fought, the man who bring the Constitution 2010, the man who bring counties, Raila Amolo Odinga. We are still mourning Raila Amolo Odinga, and up to now, I can't believe, I can't walk, I can't sleep. Well, Raila Amolo Odinga is not there. Bado siamini ya kwamba Raila Amolo Odinga has left this country, this world. Siamini kabisa. Siamini kabisa. Lakini we have to accept and we have to pray for Raila Amolo Odinga when his spirit is still going. But yenye nataka kusema cha muhimu, kuna umbwa nimeona ameongea, na mimi kama Oria Tibim, those are the things we are condemning. Those are the things we will stand and we will stay here by condemning such reactions. Nataka kuongelesha huyu governor wa Nyeri, Mutahi Kahiga. Unajua mimi tukirudi kwa history kidogo, Raila Amolo Odinga yenye saa hii wanaongelea vibaya. Raila Amolo Odinga alisimama na Mwai Kibaki. Was Mwai Kibaki a Luo? Was Mwai Kibaki a Mkamba? Was Mwai Kibaki? Bwana, unajua kuna vitu nikisema nikifikiria nakasirika sana. Raila Amolo Odinga stood with you people up to the last. Raila Amolo Odinga then akasupport Uhuru Muigai Kenyatta. Huyu Raila moja tu mwenye saa hii some of Kikuyus wanaenda kwa kona fulani na kiongozi yao yenye hata haoshi meno anasema ya kwamba kifo ya Raila ni faida kwao. Shame on you. Those are pure baldadas, nonsensical, radical, conical.
Quagmire people.
And such leaders should not be in this country.
Obnoxious.
Such leaders should not be in this country.
Ambiguous men.
That person called himself Mutahi Kahiga. You are very stupid, arrogant, gibberish, koskol.
Koskol.
And I'm telling you, and I can't fear you.
You will kick his head orthogonally.
The death of Raila Amolo Odinga leaves a big gap, and still you are opening your mouth, your big mouth like a crocodile, talking about Raila Amolo Odinga.
Foolishness is becoming rampant in this nation. Deal with them thoroughly.
Calling Raila Amolo Odinga's name.
Ruto.
Nataka kuambia watu wa Mount Kenya,
Uona si ndio umekuja hapa sasa
Tuko ready na hiyo vita mnapanga.
if you are looking for war, if you are looking for war, we will give you a good one.
Tuko ready. Tuko hata na
And if you are looking for war, we will give you a war that you never dreamed to. Sikudanganyi. Hamwezi kuwa muna disrespect Raila Amolo Odinga when he was alive till you are disrespecting the dead body of Raila Amolo Odinga.
and Luo all. Walikuwa wanajifanya wataki Raila, kumbe wataki Wajaluo.
Tunajua mutaki Wajaluo, and this is the fact.
Biro lawo gi 1 hour.
Sijawahi piga siasa ya ukabila since nianze kupiga siasa hapa Jacaranda, but leo hii imenikasirisha na imenichoma moyo.
Na kuna mtu atastopisha.
Hakuna venye nyinyi watu kiongozi wenu anasimama mbele ya umati then anasema kifo ya Raila ni faida kwao, watapata maendeleo, maendeleo itaenda Mount Kenya.
Wamekuwa wakiomba.
What is Mount Kenya? Who is Mount Kenya?
These people should go to Uganda.
These people should not be living in this country. These people are very tribalic people. These people are very hatred people.
Biro import them.
And we know very well that you don't want us. We know very well that you have been living when you don't want people of Luo Nyanza. We know very well. Lakini hakuna shida. Hakuna shida. Mimi chenye nataka kuambia William Samoei Ruto, Mutahi Kahiga by now should be arrested. Mutahi Kahiga should now resign as a governor.
If not,
He should not be in any office of this country. He should not be in that office of governorship.
mtakula vile mnataka.
Should be hung.
He should not be. Such academic dwarf calling himself Mutahi Kahiga, go wash your teeth.
Brush your teeth before you talk about Raila Amolo Odinga.
The teeth look like
Bwana, don't rush me bwana. So, nataka kuambia wale wenye wanadhani kifo ya Raila ni faida kwao.
Utangoja sana.
Mutangoja ndugu yangu. Mutangoja sana. Na hii ujinga yenye mnaleta, sisi wote tunaweza amua to support William Samoei Ruto. Na nothing you can do. Nothing you can do. Na bado sikuji pia. Bado tukuji. Lazima Ruto tu challenge ya kwamba sisi tunamsupport, tunapata nini kwake. Lazima wakina Gladys Wanga wenye wanataka to support the broad-based government with all chest, with all our chest. We want to know what shall we get there?
We want justice for Baba. We want justice.
What shall we get there? What shall we get from supporting the government of William Samoei Ruto? Those are the things we want to know.
We want justice.
So Mutahi Kahiga, wewe kwanza you are nothing. Wewe kwanza go brush your teeth before you talk about Raila Amolo Odinga. It's enigma. The peckness of Raila Amolo Odinga.
Enigma.
Hata uongezwe 100 years from the years you have, huwezi fanya kitu yenye Raila Amolo Odinga amefanya kwa nchi yetu ya Kenya.
Hata wewe utakuwa raia
Hawezi. And very soon you are going to be a normal citizen.
like us.
We are going to impeach Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga bado kama amekaa kwa hiyo ofisi. William Ruto, we are going to know that even you are not serious. You are not serious.
Want justice for Baba bana.
Bana, tumekasirika sana.
Dharau Baba akiwa hai na
And if you are looking for war, and I'm still sending my statement, if you are looking for war, we are going to give you a good one.
we are ready for it.
And we are ready for it. And you know very well that Wajaluo wamezaliwa na vita. Na sisi chenye tu tulikuwa tunaogopa ni kifo ya Raila Amolo Odinga.
Peke yake.
We have nothing to lose.
Yes.
We have nothing to lose. We have nothing to lose. Chenye tulikuwa tunaogopa kwa nchi hii ni kifo ya Raila Amolo Odinga. Mi hata sasa nikikufa, I have nothing to lose.
Peke yake. Yes.
I have nothing to lose. Mutahi Kahiga must be arrested and Mutahi Kahiga must resign from that office.
Justice for Baba.
We want justice from Baba. We want justice for Baba.
Justice.
Raila Amolo Odinga anafaa kuheshimiwa hata kama bado amekufa.
Sarah justice. Not only justice. Sarah justice.
This idiot must be arrested.
Yes.
This idiot should be arrested and he should resign from that office.
Yes. Yes.
Justice for Baba.
Idiot, pure baldadas,
Yes.
Justice.
nonsensical, radical.
Yes.
Hamutadharau watu hapa.
Obnoxious people.
Ndio.
Kwani what is Mount Kenya? What is Mount Kenya? Kwanza munafaa kuhama kwa nchi hii muende Uganda.
Kabisa.
Kama hiyo ndio siasa munataka tupige, tutapiga.
Yes.
Na from today, mtu yoyote atapatikana naita DC Nyof, tunachoma.
Tunachoma. Yes.
Hiyo party DCP should not be even in this country.
Death celebration party.
DCP, death celebration of party.
Death.
Yani DCP inamaanisha death celebration party.
Death celebration party.
We don't want DCP in this country.
Even in Jacaranda.
William Samoei Ruto, DCP should be destroyed.
And banned.
The time I'm talking with you, DCP should be destroyed and should be banned from this country.
Yes. Ban. Yes.
With immediate effect.
Yes.
Tunachoma nguo zao.
Tumekasirika sana.
Foolishness is becoming rampant in this nation.
Before Raila's death, kama Raila baada ya kukuwa amekufa, the same Rigathi Gachagua make a statement, a reckless statement that huyu mzee yao sasa ni mgonjwa, kwani sisi ni bacteria?
Yes. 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 Yes.
It means Raila Amolo Odinga alikuwa na bacteria. Kumbafu Rigathi Gachagua, idiot.
Wewe. Wewe.
Pure baldadas.
Come arrest us.
Wewe.
I'm in one term but I cannot support Rigathi Gachagua. You are an idiot.
Yes.
And William Samoei Ruto, popote Rigathi Gachagua ataonekana kichwa yake hivi, katwe.
Choma.
Ngodha. Na namalizia nikisema ngodha wa mangodhe.
Eh, hatuogopi bwana.
Wewe unatumiwa na Wakikuyu kudhalilisha jamii yako.
Eh, ikatwe. Kwani ni kesho? Kwani kama Raila ndiye amekufa, sasa sisi ni nani?
Wewe unatumiwa na Wakikuyu kutusi jamii yako. Saa hii unaona wame disrespect even the dead body of Raila Amolo Odinga.
Kwanza wewe uko na ujinga sana.
Then wewe unapanua mdomo yako eti mtu tu mwenye akikufa unaweza mao ni Rigathi Gachagua.
Kwanza wewe
Who is Rigathi Gachagua? What history does Rigathi Gachagua have? History gani Rigathi Gachagua have? Ngodha wa Mangodha, you should come in Jacaranda na uombe apologize kama uko uchi.
Dead dog.
Mutahi Kahiga, kuja Jacaranda, apologize to Raila Amolo Odinga kama uko uchi.
Yes. We. Kama uko uchi.
Kama mnyunguli zako ziko nje yote.
Ndeze. Hey.
Apologize to Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga must be respected in this country,
We.
Baba lazima mchieno.
whether life or death.
Yes.
Kumbafu nyinyi.